Hivyo sisi viongozi wa vyama vya siasa hatuungi mkono kauli zake na tunazilaani matamshi ya kibaguzi anayotoa Tundu Lissu kuonesha wazi wazi watu wa upande mmoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hawana haki ya kufanya kazi upande mwingine, na huu ni ubaguzi na uchochezi kuonesha waziwazi ndugu Tundu Lissu amefilisika kimawazo na kifikra na kisiasa. Kilichobaki ni kutafuta kiki za kisiasa ambazo hazina nafasi kwa wakati huu. Ndugu waandishi wa habari, katika misingi aliyoonyesha makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu, ni dhahiri kabisa anawaambia wananchi kwamba yeye ni mbinafsi, mwenye uchu wa madaraka, mchonganishi, mfitinishaji na mwenye dhamira hovu kwa muungano wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani Tanganyika na Zanzibar. Sisi viongozi wa vyama vya siasa tunawaomba wananchi wote kutokuwa pamoja naye, kutokana na tabia yake ya kuendeleza kueneza chuki miongoni mwetu. Ndugu waandishi wa habari, tunavitaka vyombo vya ulinzi na usalama nchini pamoja na msajili wa vyama vya siasa kufanya uchunguzi wa kina juu ya kauli anazozitoa ndugu Tundu Lissu kupitia kwenye majukwaa ya kisiasa. Naomba nirudie tena hapo. Tunaviomba na kuvitaka vyombo vya ulinzi na usalama nchini pamoja na msajili wa vyama vya siasa kufanya uchunguzi wa kina juu ya kauli anazozitoa ndugu Tundu Lissu kupitia kwenye majukwaa ya kisiasa kama ni za kwake au ametumwa na chama chake cha Chadema au ametumwa na mabwana zake kutaka kuligawa taifa letu ambalo kwa sasa watu wake wanaishi katika misingi ya kuwa na umoja na mshikamano.
Kwa sababu sheria za msajili ziko wazi, sheria za taifa ziko wazi, katiba iko wazi. Tunaomba kwa njia moja ama nyingine wanaohusika, ikiwa haya wanaridhika nayo, waambie watu wote wafanye. Ikiwa hawaridhiki nayo, tunaomba sheria ichukue mkondo wake, na hasa msajili wa vyama vya siasa. Tunajua kanuni zilivyo, lakini leo wanaozungumza maneno ya kupotosha wengi wamejificha katika mwivuli wa Chadema. Je, hii ndiyo haki inayofanywa? Kuna wengine walikuwa wanazungumza wazi wazi kwamba hii serikali inastahili kupinduliwa, akina Dr. Slaa na wenzake, ziko kwenye mitandao na mnajua. Lakini kuna wengine ndio kama haya wanazungumza, wasitumie kichaka cha kwamba tunataka katiba mpya, wakazungumza maneno ambayo kuwa hayana maana.